Shughuli zilionekana kushika kasi mchana kutwa katika bustani na viwanja tofauti nchini, ambapo sherehe za kuapishwa kwa magavana zaidi ya 30 zinatarajiwa kufanyika hapo kesho. Juhudi za kurembesha maeneo hayo na kuyafanya yenye kuwafikia hadhi za kipekee zikishuhudiwa hadi majira ya jioni, huku kila mmoja akiwa mbioni kuhakikisha kwamba muda haumpi kisogo. Bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi ikisheheni shughuli chungu nzima kutokana na umaarufu wa sherehe za kuapishwa kwa Mike Mbuvi Sonko aliyembwaga gavana anayeondoka Daktari Evans Kidero kwenye mechi ya kisiasa iliyokuwa na mvuto wa aina yake. Hapa mwenyekiti wa kamati maalum inayoshughulikia maandalizi ya kuapishwa kwa Mike Sonko kwa jina Robert Ayisi, ambaye amejukumiwa kuhakikisha kwamba gavana anayeondoka Evans Kidero amemkabidhi gavana mteule stakabadhi zote za usimamizi wa kaunti hii, akithibitisha kwamba kila kitu kishwari na ni muda tu kabla ya shughuli hiyo kufanyika.
Kuapishwa kwa gavana mpya kutafanywa na jaji wa High Court, the Justice Majanja.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti za Nakuru, Busia, Narok na Kisii, ambapo magavana wateule Lee Kinyanjui, Sospeter Ojaamong, Samuel Tunai na James Ongwae wataapishwa hapo kesho. Gavana mteule wa Nakuru Lee Kinyanjui akifurahia hatua hiyo, ambapo pia naibu wa gavana katika kaunti ya Kisii Joash Mangi ametangaza kwamba wapiga kura katika mirengo tofauti ndani ya kaunti ya Kisii wamekaribishwa kuhudhuria sherehe hizo hapo kesho katika uga wa Gusii, huku wahusika katika kaunti ya Busia wakisisitiza kuwa kila kitu kitayari kwa ajili ya kumrudisha tena afisini gavana Ojaamong.
Inauguration is a bipartisan event. It's not an ODM event, it's not a NASA event, it's not a Jubilee event. It is an event for the governor who has been elected by the people of Kisii County.
Niko na wito kwa mheshimiwa governor ya kwamba tungependa aweze kutoa ile message ama ujumbe wa uwiano katika kaunti ya Busia.
Matayarisho aidha yamekamilika katika kaunti za Laikipia, Garissa, Kakamega, Nyandarua, Nyeri na Siaya katika kuandaa sherehe hizo hapo kesho. Magavana Okoth Obado wa Migori, Wycliffe Wangamati wa Bungoma, John Lonyangapuo wa West Pokot na Kivutha Kibwana wa Machakos pia wataapishwa hapo kesho. Sherehe za kumlisha kiapo gavana mteule katika kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru pia zimeandaliwa katika uga wa Kerugoya katika kaunti hiyo. Na huku magavana kadhaa wakilenga kuapishwa hapo kesho, shughuli za maandalizi zimekamilika hapa katika bustani ya Uhuru Park, ambapo Mike Mbuvi kesho ataapishwa rasmi kama gavana wa Nairobi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.